Mtazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Niko hapa kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuendelea kuwapa elimu mbalimbali zitakazoweza kuwafungua na kuwasaidia nyie ndugu zangu na rafiki zangu katika maisha yenu ya kila siku na katika biashara zenu za kila siku na katika malazi mnayokutana nayo, changamoto mnazokutana nazo. Mimi mara nyingi hapa ninawapa ufumbuzi na njia ya kujitoa kwenye hizo changamoto. Kama utakuwa ni mtu mwenye kunifuatilia na ni mtu mwenye kunisikiliza kwa makini, ni mtu ambaye sidhani kama utakutana na matatizo kama matatu manne, usikute mojawapo nilishakupa maelekezo ya kujitatua kwenye hilo tatizo, usifikiri, manake nimelenga kwenye kila kona na nimelenga kwenye kila sehemu, na maisha ya kila siku ndio nayazungumzia mimi, na changamoto tunazokumbana nazo kila siku ndizo ninazozizungumzia, ili sisi tuweze tukajitoa kwenye changamoto hizo zinazotukumba, kwa sababu kama mimi ninajua, kwa nini nisikuelekeze wewe na wewe ukajifungua na ukatoka kwenye hayo matatizo yanayokuzingira, yanayokukumba ya kila siku. Siku ya leo ningependa kuwapa elimu ya kuna mtu unaweza ukapata msaada. Unaweza ukapata msaada usijue huu msaada nimeupataje. Au kuna mtu unaweza ukakwamuka kwenye jambo fulani usijue kwamba kwa nini nimejikwamua kwenye hili tatizo. Si kila tatizo unakwamka linakuwa limekuja kwa bahati mbaya. Hapana. Nilishawaambia katika uumbaji Mwenyezi Mungu aliumba majini, akatuumba na sisi wanadamu. Na viumbe vya majini kuna majini wabaya na kuna majini wazuri. Sasa wakati mwingine sisi binadamu nilishawaeleza, lazima muelewe, yani majini ni mengi kuliko sisi binadamu. Yani binadamu mmoja kama sijakosea anaweza kukadiliwa kuzungukwa na majini wasiopungua hata 300,000 binadamu huyu. Kwa hiyo kila unapokanyaga ujue kuna majini yanakuzunguka, kuna majini yako nyuma yako, kuna majini yako mbele yako. Sasa kitu kilichokuwa kibaya ni kwamba je, katika hao majini wasiopungua 300,000 ni majini wazuri wema kiasi gani ambao wamekuzunguka wewe? Kwa sababu unapokuta mtu anafanya mambo mabaya ya kuwakwaza watu, ya kuwaathiri watu, ujue kwamba huyo mtu hajazungukwa na majini wema, amezungukwa na majini wabaya, mashetani ambao ndio wanaomwelekeza kufanya ufirauni. Ndio maana unakuta kuna mijini ambayo unakuta inaweza ikaja ikawa inawaumiza watu, inawatesa watu, inawatumia watu pasina ridhaa yao, inafanya mapenzi na watu pasina ridhaa yao. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, kwa sababu binadamu hawezi kufanya mapenzi na jini pasina ridhaa ya jini, lakini jini anaweza kufanya mapenzi na binadamu pasina ridhaa ya binadamu. Sasa ukute kwamba wao ndio wamepewa nguvu katika upande huo, ina maana wao ni wepesi kutuona sisi, lakini sisi hatujapewa uwezo wa kuwaona majini mpaka uwe na jicho la kuyaona hayo majini. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye hii maada niliyotaka kuizungumzia leo ni kwamba unaweza ukakuta mtu unapata msaada, lakini ule msaada wakawa ni majini wamekuja kukusaidia, wakawa ni majini wamekuja kukuinua. Nichukulie mfano mmoja. Unaweza ukawa uko sehemu huna, yani umekwama, yani huna hata pesa ya kusafiria ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukawa umechanganyikiwa kabisa.
Kwamba nitatokaje hapa kufika sehemu nyingine. Sasa ukawa unaomba lifti, ukasimama barabarani kuomba lifti. Sasa ukawa ukifika pale ukawa unaomba lifti, kila gari linalokuja linakuwa lina hofu na wewe, wanapita kwa sababu mazingira yanakuwa si rafiki ya mtu kukupa msaada, kwa sababu anajua huyu mtu yawezekana si mwema, sio mtu mzuri. Kwa na wewe ndio sehemu unaotaka msaada, sehemu hiyo hauna sehemu ambayo ni rahisi ya kupata msaada, ukawa unaomba msaada. Au hata kama kuna mji karibu, lakini umetoka ukasema, sasa mimi hapa ninataka kutokana na haka kanauli kangu nilikokuwa nako ni kadogo, kanitoe sehemu moja kunifikisha sehemu nyingine, lakini haka siwezi nikapanda basi zaidi ya gari au lori au mtu atakayekuwa msamaria akanipandisha gari la binafsi. Sasa ukasimama barabarani, kila ukisimamisha gari linakupita, kila ukisimamisha gari linakupita. Sasa saa ingine ukawa umesimama wewe hapo, wewe umesimama karibia hata masaa 5, unaomba watu wasimame wakupe lifti, unashindwa kupata msaada. Lakini anatokea mtu anakuwa na yeye ana shida kama wewe, anakuja wewe uliposimama, bwana na mimi bwana, mimi mwenyewe ni hivyo. Lakini kitendo cha yule mtu kuja pale hamchukui hata nusu saa. Akisimamisha gari la kwanza, la pili linasimama, wakati wewe umesimamisha magari hata 10. Yeye anasimamisha gari, na akisimama pale, akisimamisha gari, anayesikilizwa ni yeye, wewe usikilizwi. Ujue kwamba yule mtu ana majini wazuri waliokuja kumpa msaada. Yaani wewe na kusimamisha kwako kote kuna majini wazuri waliokuwa wanayokupa ule msaada, lakini yule amekuja tu, waliomsimamishia yale magari sio yeye, ni majini yake wamemsimamishia yule yule dereva alivyokuwa kila analoongea yeye anajikuta anakubali tu pasina kuweka kipingamizi chochote, pasina kuona hatari yoyote iliyokuwepo kuwabeba wale watu. Hata saa nyingine anaweza kuambia kwamba sasa hapa mimi bwana, mimi siwezi nikawabeba wote. Unakuta kwamba anakupiga wewe chini, anambeba yule mtu ambaye yeye kaja akakukuta pale. Sasa ukikuta mazingira kama hayo, ujue yule msaada mwenzako aliyopata amepata msaada wa kimajini. Amepata msaada wa kimajini. Yaani ana majini ambao wanaweza wakampambania kwenye changamoto yoyote itakayomkuta ni ngumu. Anaweza ukaenda kwenye biashara, kwenda kutafuta kazi. Wewe unaenda kila siku, mwenzako akifika siku ya kwanza ya pili anapata kazi. Amepiganiwa na majini. Kwa hiyo majini, kuna sehemu majini wazuri wanaweza wakakusaidia. Nilichokuwa nataka kumaanisha na kuzungumza kwamba kuna majini wazuri wanaweza wakakusaidia pale kwenye shida, pale unapopata changamoto. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuna mazingira ya unaweza ukakutana nayo wewe kama binadamu, unaweza ukaona ni kwa ujanja wako, ni kwa ujanja wako, lakini na ujue vitu vizuri. Watu tunasema ni kila kitu kinasimamiwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anapitishia vitu vizuri kwa vitu vyake vizuri kwa viumbe vizuri. Hapitishi vitu vizuri kwa viumbe wabaya, kama vile shetani anavyopitishia vitu vyake vibaya kwa viumbe wabaya. Kwa hiyo kila mwanadamu ana ulinzi wake kama walivyokuwa malaika, na ndivyo na majini nao wanao mzunguka mwanadamu wapo. Sasa ndugu zanguni, katika changamoto hizo unaweza ukakumbana na majini wabaya wakakunajisi, ukawa unakwenda na mambo yako vibaya tu, lakini ukakutana na majini weli heli, kutokana na wewe mwenyewe ni mtu mwenye heli, na majini watakuja wenye heli. Ukikuwa wewe sio mtu mwenye heli, utapata majini wabaya. Kwa ndugu zangu, nitaka niwape elimu hiyo ndogo. Kuna misaada mingine ambayo unaweza ukaipata Ikawa umeipata ni kutokana na majini wamekuja kukuinua, kukutoa kwenye ile changamoto na kukupeleka kwenye jambo zuri, kutoa kwenye jambo baya kukupeleka kwenye jambo zuri. Kwa hiyo ndugu zangu, ni nashukuruni sana kwa kunisikiliza kwa siku ya leo. Dokta wenu Dr. Chikalamoto. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe hii chaneli yetu na kunisikiliza hivi vipindi vyetu vinavyoendelea kila siku, ili uweze ukapata mambo mengi zaidi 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 ya haya. Na endelea kupiga simu hiyo ya 0784994048 kama una shida yoyote, una changamoto yoyote, nitakusikiliza na nitakutatulia hizo changamoto zako, na asanteni sana kwa kunisikiliza.